Pamoja na waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wetu wa chama Mama Mlata, Mama Ditopile pamoja na Mama Tembe, pamoja na viongozi wetu mashehe, pamoja na viongozi wengine. Ndugu yangu amesema sijui ametokea Pwani, lakini ukweli ni kwamba nimezaliwa na kulelewa na kukulia katika familia ya Kiislamu na ndugu zangu wote karibu wote ni Waislamu. Iliyotokea maisha ya kifugaji fugaji, basi tukawa tunaishi kifugaji, alafu nilipoenda kuanza form 1 nikaangukia chumba cha mwenyekiti wa UKWATA, basi hivyo nikapewa ratiba ya Kikristo na nikawa Mkristo. Kwa hiyo nilipitia pitia madrasa mwanzoni kabla sijaanza kwenda kwenye maisha ya kifugaji na baadaye kwenda sekondari nilikoenda, na Mheshimiwa Kingu mbunge jirani analitambua hilo. Na katika salamu kama alivyotangulia kusema shehe wetu wa wilaya, mimi kama mbunge wa Iramba kwa kweli tukushukuru sana Mufti kwa kutupa baraka hizi za kuleta tukio hili kubwa hapa kwenye wilaya yako. Nilipokuwa nikienda madrasa enzi hizo, nilikuwa nakumbuka kila mtu akitaka kuomba jambo jema, akitaka kuomba asamewe deni, akitaka kuomba unga wakati wa njaa kali, akitaka kuwazimu wa makisai wa kulimia, alikuwa anasema ndugu yangu nitendee Uislamu. Mufti, kwa tukio hili Wanairamba umetutendea Uislamu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua majukumu mengi ulionayo. Jana kulikuwa na kamati kuu na vikao hivyo vinaendelea na kesho vinaendelea, lakini kwa umuhimu wa tukio hili umeweza kubananisha ratiba yako ukaamua kuja. Tunakushukuru sana baba yetu, na wewe umetutendea Uislamu, tunakushukuru sana. Songe la zigi zigi. Katika salamu zangu, Wizara ya Mambo ya Ndani inahusika moja kwa moja na taasisi zinazoshughulika na masuala ya ibada, taasisi zote zinazoshughulika na masuala ya ibada. Nitumie fursa hii kuambia neno moja kubwa. Tutofautishe udini na kumcha Mungu. Mtu anaposhika sana dini yake si mdini, ila ni mcha Mungu. Mtu anayeshika sana dini yake si mdini, ila ni mcha Mungu. Mdini ni mtu anayebeza dini nyingine, anayebagua watu kwa misingi ya dini, ama anapendelea watu kwa misingi ya dini, ama anadharau watu kwa misingi ya dini. Lakini mtu anayemcha Mungu, anayeshika sana dini yake, si mdini, ni mcha Mungu. Kumekuwepo na tatizo, mtu akionekana ameshika sana dini yake, anaswali sana, ama anashinda msikitini, anahusishwa na siasa kali, anahusishwa na udini, na wengine ndo wanaopakaziwa kwamba huyo lazima atakuwa gaidi tu, haishi msikitini. Kwa hiyo kumcha Mungu kwa kadri ya kitabu chako kinavyoelekeza si udini, ni ucha Mungu. La pili, makosa yote katika nchi yatakuwepo kati ya hawa watu. Itakuwa watu wenye dini ama watu wasio na dini, yatafanywa na hawa watu, kwa sababu kama una dini utakuwa na dini, kama huna dini utakuwa huna dini. Ni makundi haya mawili tu, hamna iliyo hewani.
Kwa hiyo yatakuwa ya watu wenye dini ama wasio na dini. Kosa lolote litakalofanywa na mtu yeyote liwe kosa la yule mtu, si kosa la dini yake. Kosa lolote likifanywa liwe kosa la aliyefanya kosa, si kosa la dini yake. Kama ambavyo mtu mwenye kabila moja akifanya kosa haliwi kosa la kabila, linakuwa kosa la yule aliyefanya kosa hilo. Mimi Mnyiramba nikifanya kosa, kosa lile haliwi la Wanyiramba, litakuwa kosa langu. Na ikitokea Mkristo amefanya kosa, kosa lile si la dini ya Kikristo, ni la yule aliyefanya kosa lile. Na kosa likafanywa na aliyefanya akawa ana jina la Kiislamu, kosa lile si la dini ya Kiislamu, litakuwa la yule aliyefanya kosa lile. Tukifanya hivyo, tukitafsiri hivyo, tutasaidia nchi yetu kuendelea kuwa nchi ya dini mbalimbali zenye uhuru wa kuabudu, wanaoishi kwa kuelewana. Mimi maisha niliyoyashuhudia katika nchi yetu ni maisha mema ambayo wanatamani tuendelee nayo, kwamba ikikaribia Krismasi watoto wote wa Wakristo na Waislamu wanaitambua tarehe hiyo na wanaomba kwa wazazi wao kusherehekea. Ikitokea Idi, hata kule bungeni, usidhanie hii suti ni ya jana tu, ipo, huwa inasubiri tu matukio haya, huwa tunaenda wote. Hayo ndio maisha mema ambayo watu tunapenda tuyaishi. Kwa hiyo kama aliyefanya kosa hana dini, basi lile kosa linakuwa la kwake yeye mwenyewe, na kama amefanya ana jina la Kikristo, basi kosa lile haliwi la dini ya Kikristo, na kama akafanya ana jina la Kiislamu, basi kosa lile haliwi la dini ya Kiislamu. Na tusaidiane kuwafichua wanaofanya uovu na kusababisha makosa yale, kusababisha lawama zile, kusababisha taswira zile ziende kwenye taasisi zetu zilizotukuka, taasisi zetu tukufu. Kama nilivyosema tangu mwanzo, nilikuwa najua watu wakisema akitaka kutendewa wema anasema nitendee Uislamu. Hatuwezi tukaruhusu jambo hilo likaenda katika taswira mbaya. La mwisho, nilikuja na kazawadi. Mimi kama mbunge wa jimbo ndo fursa yangu pia, watu wameshakusanyika tu, inabidi niseme. Katika zunguka zangu nakumbuka kuna misikiti ambayo ilishafikia ngazi za kupauliwa. Mwaka jana, mwaka juzi, ile ambayo ilishafika kupaua niliwapa bati 500. Mwaka huu leo, jana nimekabidhi bati 1000 kwa ajili ya misikiti ile ambayo itakuwa imeshafikia hatua za kupauliwa. Na viongozi mtakaa mfanye tathmini, mtumie kwenye ile ambayo imeshafikia kupauliwa. Kama bado iko kwenye misingi, ninyi tutasaidia simenti. Kwa hiyo msije mkagawa kwa usawa kwamba kila kijiji au kila kata lazima ipate sehemu, mtapeleka sehemu zingine hazitatumika kwa sababu majengo hayajafikia hatua. Sasa tumieni kwa wale ambao wameshakaribia kupaua. Jishikeni, wekeni mbao na misumari, bati hizo mziweke zote ili watu waendelee kuabudu. Na Shabani, kama uko karibu utatoa hiyo ratiba. La mwisho, nilikutana na viongozi wa Kiislamu Dodoma tulipokaa pamoja siku zile, wakata zote, mkaniambia, mheshimiwa, tulisikia uliwapa watu wa UKWATA kagari kakuzungukia. Kasema siku nafasi ikiruhusu, we na marafiki zako tusaidie na sisi tuwe tunazunguka. Sasa niwaambie jambo hilo limeshakamilika. Baada ya wiki mbili tumeni driver, mtawakabidhi Noah kwa ajili ya BAKWATA yetu ya wilaya yetu, mzunguke kwa ajili ya shughuli hizo kama tulivyojadili katika siku ile tulipokuwa tumekutana viongozi wote kule Dodoma. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. La mwisho tu, wakati anaandaliwa anayekuja kupokea, Ustaz Shabani, toa hiyo ratiba ili watu wanapotawanyika wajue jambo lile namna ambavyo tutalifanya. Dakika moja tu, mheshimiwa mgeni rasmi, ili ratiba ile iweze kutolewa.